Hi, I'm Elvin Ross, and you're watching Boss TV.
Umefika wapi?
Kama utaweza kufanya kazi na mimi ni sawa, lakini kama unahitaji hicho kitu hakiwezekani.
Viola, kila kitu ni kitu. Toa kitu ili upate kitu. Hiki kitu pia ni kitu. Huwezi kupata kila kitu bila kutoa kitu. Toa kitu ili upate kitu, kwa sababu mimi niko tayari kutoa kitu ili wewe upate kitu.
Uwe na siku njema.
Unajua tayari nimeshatumia pesa yangu hapa.
Wanawake wengi mmekuwa mkitumia miili yenu ili kutimiza ndoto zenu, lakini inawezekana ukatimiza ndoto zako bila kutumia mwili wako. Pia inawezekana ukafanikiwa bila kutumia mwili wako. Mimi ninaweza, wewe ni nani ushindwe?
Viola kama jina lake linavyoeleza, yeye ni mtetezi hasa wa wanaume wote duniani. Maneno yake yamekuwa na majibu mengi katika mahusiano kiasi kwamba ametengeneza marafiki wengi wa kiume kutokana na utetezi wake kwao. Boss TV tumefanya mahojiano ya kina na Viola Mtetezi kuhusu utetezi wake kwa wanaume. Viola, kwa kuanza, waambie mashabiki wako ulianzaje kufanya kazi ya utetezi kwa wanaume?
Nianze kwenye mtetezi. Kujua kama kuna siku mimi nitakuwa mtetezi wa wanaume, na Viola Mtetezi imetokana na vile ambavyo naongea ukweli kuhusu wanaume. Wanawake wanachukia kitu ambacho nafanya kwa sababu naongea ukweli. Na sababu iliyonipelekea mimi kuwatetea wanaume, nilikuwa naona kuna vitu haviko sawa. Unaweza kukuta baba anarudi hana kitu, lakini unakuta mama anafoka, anasema vibaya, hajui mwenzie huko amekutana na kitu gani au amekutana na changamoto gani. Kuna siku nilikuwa Kariakoo ofisini, kuna vitu fulani vilitokea, ninaona vile wakaka wanavyopambana, wauza simu, wauza CD, huyu anauza nguo, huyu anauza viatu. Kuna wakati wanakuwa hawauzi kabisa, yaani biashara inakuwa hakuna kabisa. Lakini akirudi nyumbani akimwambia mke wake sina hela, mwanamke haelewi, haelewi kabisa. Kwa hiyo kile kitu mimi nilikiona, na kuanzia pale nilikuwa naumia. Kumbe wanaume wanakosa. Mimi kwa sijui kama wanaume wanakosa. Yaani kwa najua mwanaume kila siku ni lazima anakuwa ana hela. Lakini kuanzia pale ndio nilikuwa najua mwanaume kumbe anakosa, kama wanawake tunavyokosa na wao wanakosa. Yaani kuna siku mwanaume anakosa kabisa. Yaani hata kama mwanaume wako wewe ni bosi, amewajiri wafanyakazi, lakini kuna siku anakuwa hana hela. Yaani hiyo ukae unalijua. Akaunti yangu ilikuwa tu ina jina langu la Viola, lakini nilikuwa tu na posti zile clip zangu, nikiona changamoto hii inatokea sielewi, nakuja na share na watu. Kwa hiyo lile jambo ambalo nilikuwa nalifanya, mapokezi yake yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo nikaamua tu kufungua akaunti ya Viola Mtetezi. Lakini akaunti yangu ya mwanzo ilikuwa ni Viola tu, ila tu nilikuja tu kubadilisha pale nikaandika Viola Mtetezi. Shida sio mimi kuwa mtetezi, shida wanawake hawapendi kuambiwa ukweli. Kitu ambacho nakiongea mimi ni ukweli wa maisha ambao wamama wanajua wanachokifanya, na ndio maana kuna wakati wanakuwa hawapendi kile ambacho nafanya, lakini kikubwa ujumbe unafika. Mimi kila siku nilikuwa namuomba Mungu nifanye kitu ambacho kitawagusa watu na kitabadilisha maisha ya watu na kitawafanya watu kuwapa nguvu kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo clip ambazo mimi nafanya, inawezekana kuna mwanamke hazipendi, lakini inawezekana akazisikia kwa mume wake au akazisikia kwa mtu yeyote. Anawezekana pale asicomment chochote wala asiseme chochote, lakini akikaa mwenyewe anaona mimi kuna sehemu nazingua. Hawezi kukwambia, lakini atasema kuna sehemu nazingua, inabidi hapa nijirekebishe. Kwa hiyo iko hivyo, wanawake hawapendi, lakini zipo baadhi ya page wanawake wana comment, lakini sio kwenye akaunti yangu. Mtu akichukua clip yangu afa akaposti kwenye akaunti yake, unakuta wanawake ndio wanaongea sasa. Huyu dada kaolewa na nani? Huyu si kafanyaje? Sio mimi bora, mimi sio bora kuliko wengine. Yaani mimi sio bora kuliko wengine au mimi sio bora kuliko wanawake wengine. Lakini nimechagua kuongea kitu ambacho kipo.
Vitu ambavyo wanaume vinawakwaza, wanaume hawawezi kuongea, mwanaume hajaumbiwa kusema matatizo ambayo yanamsibu. Lakini kupitia mimi nimeamua kuongea na kusema yale matatizo ambayo wanaume wanakutana nayo na kuyafikisha kwenu nyinyi kina mama. Kikubwa tu ujumbe ufike, haijalishi umecomment wala au hujacomment, kikubwa ujumbe ukifika, mimi kwangu nasikia amani.
Kuna baadhi ya wanawake mpo kwenye mahusiano, mpo kwenye ndoa, lakini hamna muda wa kuongea na wapenzi wenu, hamna muda wa kuongea na waume zenu. Yani muda wote mko serious, yani mko serious yani. Maisha hayahitaji userious sana wakati mwingine. Mume wako amerudi nyumbani amechoka, ukampokea vizuri, eh? Mume wangu pole na kazi, eh? Unampigisha stori za hapa na pale nzuri, sio malalamiko, oh, mama mwenye nyumba anatudai, sijui fulani kafanyaje, kimepanda kimeshuka. Unamtoa kwenye mood. Mwanaume akirudi nyumbani amechoka, anahitaji kuambiwa maneno mazuri, anahitaji kupokelewa vizuri. Yaani mapokezi yako atamfanya hata kama kuna hela aliificha mahali anaitoa.
Mahusiano yangu mimi yapo vizuri. Na sio kama yako vizuri ina maana hatugombani na mpenzi wangu, hapana. Wakati mwingine tunagombana, kugombana kawaida, au mtu mwingine anasema Viola mtetezi wa wanaume inaonekana yeye mambo yake yamenyooka, yaani hana kona kona. Wakati mwingine mimi pia nagombana na mpenzi wangu kutokana na nyinyi ninaowatetea. Mwingine anakuta ananipigia simu saa 6 usiku, saa 5 usiku, niko na mpenzi wangu. Oh Viola, nashukuru unavyotutetea. Ah, niko na mwenzio amelala. Unadhani anajisikiaje? Wakati mwingine yeye mwenyewe anaingia wivu. Hizo ni changamoto ndogo ndogo ambazo anakutana nazo kwenye mahusiano. Kwa anaona mwanaume mwingine anaona niko na Viola kwenye mahusiano, lakini kuna watu milioni ambao wanampenda Viola. Unakuta mwingine anakaa lakini hana amani, lakini namwambia mpenzi wangu, wewe kuwa tuna amani, mimi nimekuchagua na wewe ni chaguo langu, kwa hiyo kuwa na amani. Hizi ni vitu vya mitandaoni tu basi. Mimi niseme kama hujawahi kuumizwa, hujawahi kupenda. Ukipata maumivu pia utajua maana upendo ni nini. Upendo pia una maumivu, unaumia. Mimi pia nishawahi kuumizwa. Nishawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye nilimpenda sana, mwisho wa siku akaenda akaoa mtu mwingine, lakini nilimshukuru Mungu. Lakini pia ilikuwa ni njia nzuri ya mimi kufika hapa nilipo, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ananishauri, ananitia moyo. Japokuwa alienda akaoa mtu mwingine, niambia pambana, kuna siku utafika. Mimi ninavyoona si deserve. Kwa kuna mtu mwingine kwa matatizo yake au kwa changamoto ambazo anazozipitia au anazozijua yeye, anaona kabisa nikiwa na huyu mtu nitampotezea tu muda. Kwa hiyo kwa wakati mwingine ukiacha usilalamike, usilie sana, mshukuru Mungu, kwa sababu mimi naamini kila mtu kwenye hii dunia ana riziki yake. Yaani hata wewe unayenitazama, yaani kama upo single, kuna mtu Mungu alimwandaa kwa ajili yako na kuna siku Mungu atakukutanisha naye. Amna. Amna, wala hata sikulazwa, ila nilijisikia vibaya kwa sababu kile kitu nilikuwa najua. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naye kwenye industry moja, kwa hiyo alinifanya niache kufocus na ndoto yangu, alafu nikatulia, kwa sababu tulikuwa ni mtu, sijui hata nisemaje, alikuwa ni mtu wa production, tuseme labda niseme anaweza kawa director au cameraman, kati yao mmoja wapo. Nilivyoingia naye kwenye mahusiano, akatokea alikuwa na mpenzi wake, alafu mimi nilikuwa sijui. Ikafika stage wakaoana. Sasa kwenye ile crew ambayo nilikuwa nipo nayo na shoot nayo, nikaenda tena kufanya kazi. Okay, tumeshaachana na wewe ndo director au ndo cameraman, sasa kazi si zinaendelea. Kwa hiyo alivyoona tumeachana, akataka na kukatisha ndoto zangu za sanaa. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kiliniumiza sana kwenye mahusiano, na pia kilinipa nguvu ya kupambana na kuamini katika mimi. Kilinipa nguvu ya kupambana na kuamini katika mimi naweza pasipo mtu yoyote, mpaka hapa nilipofikia.
Unaweza ukamuoa mtu ukategemea nitakuta hichi na hichi na hichi, alafu baada ya kuingia vitu vikawa tofauti. Kwa hiyo alivyooa alikaa kama mwezi hivi akanitafuta tena, Viola turudiane nini na nini na nini. Mimi nikamwambia, yaani kwanza nikiwa na mahusiano na mtu ikatokea yule mtu akaoa, mimi mahusiano na wewe ndio yanaishia hapo. Yaani hata tukija kuonana sehemu yoyote, mimi na wewe nitakuona, mimi nitakuona tu mtu wa kawaida. Ye kile kitendo cha kuachana na yule mtu, yeye akaoa, mimi nikaendelea na maisha yangu. Sijui ni kwa nini alikuwa hataki mimi niendelee kushuti. Sielewi mpaka leo, kwa sababu ni kitu ambacho kiliniaffect, kwa sababu nilikuwa napambana kufika pale nilipokuwa nimefika, alafu mtu kwa sababu ameoa hataki mimi niendelee kushuti. Okay, mimi na wewe tumeshaachana, basi tuendelee kufanya kazi. Bado na kazi hataki kufanya kazi na mimi, basi ndio yakaishia hapo. Sielewi ni kwa nini nilijisikia vibaya. Yaani hicho kitu ambacho kwenye mahusiano ndio waga kiliniumiza. Lakini pia na hicho kitu kwenye mahusiano ndio kiliniumiza sana. Lakini pia namshukuru Mungu kilinipa nguvu ya kusonga mbele. Ni shabiki yangu namba moja niseme, na anapenda kile ninachokifanya. Na tangia nimeachana naye tuseme, sijawahi kuonana naye. Hapo hapo aliposikia kazana hapo hapo. Wengi wananiambia hivyo. Kitu ambacho nimekichagua ni kitu kizuri, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye ashawahi kujitokeza. Hakuna mwanamke ambaye ashawahi kujitokeza kutetea wanaume wala kumuongelea mwanaume vizuri kama ninavyomuongelea mimi. Kwa hiyo wanaume hichi kitu wengi kinawavutia na wananipa nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Kuna wakati unakata tamaa, unaona kina mama na wenyewe wakianza maneno yao, unajua kina mama wanawake wana maneno mabaya, si nini si nini, unatulia, lakini unakuta kuna wanaume ambao wanakuombea, kuna wanaume ambao wanasimama na mimi kwenye kila jambo, kuna wanaume ambao hata akimwona Viola hapa ameanguka watamnyanyua asimame aendelee kusonga mbele. Kwa hiyo kinanipa nguvu ya kuendelea kusonga mbele na sitaishia hapa, mambo mazuri yanakuja. Kuna wale wamama ambao wanawaficha watoto wao kuhusu baba zao. Tutaingia mtaani kwa saka. Nyie kina mama ambao mnawaficha watoto wenu kuhusu baba zao. Wengine mnawadanganya watoto wenu baba zao wamefariki, afu baba zao wapo hai. Alafu siku hizi kuna masponsa. Comment, lakini ukikutana mtaani, dada nakuonaga TikTok nakupendaga. Okay, nakupenda pia, nashukuru. Mwingine nishakutana na mama mtu mzima akaniambiaje, inaonekana mwanaume wako anakupenda sana. Ila kuna wanaume zetu sisi pasua kichwa. Nilicheka. Nilicheka sana. Ila all in all, ujumbe ufike. Sawa, kuna wanaume wana matatizo au wana shida zao binafsi, lakini shida nyingi tunazisababisha sisi wanawake. Yaani shida nyingi tunazisababisha sisi wenyewe. Unaweza ukasema mwanaume ni mbaya, lakini kuna wanawake ambao wamewafanya wanaume leo waonekane wabaya, waonekane waovu, waonekane hawajui kuhudumia familia, lakini behind of the scene mbona anahudumia familia ya mama fulani alalamiki? Kwa nini wewe ukimwona mwenzao amepanda inabidi ushuke? Sasa hivi mwanamke akipanda mwanaume amepanda, au mwanaume akipanda mwanamke naye amepanda, kitu ambacho sio sawa. Mwanaume akipanda mwanamke shuka. Shuka, ni mume wako, hata ufanyaje, ni chaguo lako. Unajiuliza kuna mtu mwingine namchukia yule, si na nini. Ukifanya utafiti ule mwanaume unakuta hata hujawahi kuchaguliwa, ulimchagua mwenyewe, ulimpenda mwenyewe na ulimpeleka kwenu mwenyewe na ukamtambulisha kwa wazazi wako mwenyewe. Leo wewe mwenyewe ndio unamuita mbwa, na bado huyo mbwa ukiachana naye unatafuta mbwa mwingine. Sasa kama hao ni mambwa, kwa nini usibaki single? Mashabiki zangu hawajawahi kuniangusha kusema kweli wa Mungu. Wananitumia vocha 10,000, 20,000, 30,000.
Wananitumiaga. Unakuta mwingine anaguswa, Anaguswa, anatamani uendelee kufanya kile ambacho anakifanya, kwa anakusupport upate vocha. Pengine nimekuwa mtetezi wa wanaume na natongozwa sana. Yaani unatongozwa mpaka wewe mwenyewe unajiogopa. Mpaka unajiuliza, mimi nimeamua kuwatetea, nimeamua kusema ukweli, sio sababu ya wewe unitongoze. Yaani mimi kukutetea wewe au kuongelea ukweli au changamoto unayopitia, yaani sio sababu ya wewe unitongoze au tamani kuwa na mimi. Tamani kuwa na huyo huyo uliokuwa naye, lakini jaribu kuongea na mwenzio vizuri, kuna siku atabadilika na atakuwa kama mimi unavyotamani niwe na wewe. Komenti nyingi za wanaume, nyingi nyingi. Inbox yangu mimi nikikupa simu yangu kama wewe una wivu leo leo unaniacha. Yaani leo leo unaniacha. Yaani kama ndio umenioa unijui. Yaani tumekutana mtandaoni, umesema Viola nakupenda, nikakwambia nakupenda pia, njoo nyumbani, ukaja ukajitambulisha. Siku kashika simu yangu ukaingia Instagram, ukaingia tu inbox. Unaweza ukaniacha siku hiyo hiyo, maana kila mwanaume amecomment Viola nakupenda, Viola nataka kuonana na wewe, Viola hivi na hivi, Viola unanifariji, Viola mke wangu kanifanya hivi, kimepanda kimeshuka. Yaani hivyo, yaani kama hauna moyo huwezi kuwa na mimi. Kila mmoja ana kitu ambacho anavutiwa. Kwa hiyo mimi sijui kuna mtu anavutiwa na nini kutoka kwangu. Mwingine anaweza akasema Viola anapenda ulivyo, mwingine anaweza akapenda Viola anapenda sauti yako. Wewe pia sijui unaweza ukasema unapenda nini kwangu. Kwa hiyo kila mtu ana kile kitu ambacho akiniona anavutiwa nacho. Kwa hiyo labda ndio sababu ambazo zinapelekea mtu mpaka anafikia hatua hiyo. Nililetewa mchele kilo 10. Ni ndogo lakini kwangu mimi ilikuwa ni kubwa sana. Na shabiki yangu alitoka Mbeya. Katoka Mbeya mpaka Dar es Salaam akania. Yaani ametoka Mbeya kuja Dar es Salaam kwa lengo la kuja kuniona mimi. Akaja na mchele kilo 10. Ile siku yani nilifika nyumbani afu nikamwambia Mungu asante. Yaani nilichukua ule mchele kwanza nikaenda nao hadi nyumbani. Mpaka naumia. Nilichukua ule mchele nikaenda nao nyumbani. Nikamwambia mama, nimeletewa huu mchele na shabiki yangu. Mama aliupokea vizuri. Mama alifurahi sana. Akaniambia nilitamani nimuone hata nimpe asante, kwa sababu sikutegemea kama kuna mtu baki atatoka mkoa mmoja kunifuata mimi tu kwa lengo tu la kuja kuniona. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kilinipa faraja. Kuna mwingine alitoka Mwanza na samaki. Samaki kabisa yule ni kilo 5 kama sio kilo 5 kilo 6. Ni yule samaki mmoja mkubwa akamleta Dar es Salaam kwa ajili ya kunipa mimi zawadi kwa sababu natetea wanaume. Wengi wakawa miongoni mwao, kila mmoja anasema unanipa nguvu ya kuendelea kupambana. Nilikuwa nimekata tamaa, lakini umenipa nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Wewe ni msichana mdogo, lakini unafanya sisi watu wazima tunakufuatilia.
Huyu ndiye Viola Mtetezi. Ni mtetezi wa wanaume kama alivyoeleza tangu alivyoanza utetezi wake hadi sasa. Faida na hasara anazopata kutokana na utetezi wake, lakini pia ameeleza kuhusiana na uhusiano wake. Endelea kuifuatilia Boss TV, kulike, kusubscribe na kucomment hapo chini. Kwa makala nyingine zaidi nyingi za kusisimua, endelea kufuatilia Boss TV. Hadi wakati mwingine, chao.
Hi, I'm Elvin Ross, and you're watching Boss TV.